Juu yangu, amenitia mafuta, na kwa kutia mafuta na Roho Mtakatifu, leo nira za dhambi za magonjwa zitayeyuka sasa hivi. Haleluya! Tuangalie kitabu cha Luka, imetaja watu hawa Samsoni, Daudi, kwa sababu juu yao, na nimetolea mfano kama hiyo ili ipate kuona kusadiki kwamba Mungu yule leo, jana na hata milele habadiliki. Aliyetenda kwa Samson, kwa Daudi, leo anayatenda kwa mchungaji Rutta. Piga makofi, piga makofi. Kwa wakati twende tuangalie kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 14 na kuendelea. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Haleluya, haleluya. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Haleluya! Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Habari hizi ni za wokovu uletao ondoleo la dhambi. Tena amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Leo pia kipofu hapa anakwenda kuona. Haleluya! Maana kipofu ni mtu namna gani? Kipofu ni mtu ambaye ametiwa giza, na akishatiwa giza, baada ya kuangalia mambo ya Kristo anaenda kwa waganga wa kienyeji. Mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Je, nani anaamini neno la mtumishi wa Rutta lina uwezo? Unaamini lina uwezo? Nani anaamini neno hili lina uwezo? Na kama lina uwezo, ni juu ya mateso yenu yote. Kwa neno hili kila mmoja ataondoka hapa akimtukuza Mungu aliye hai. Haleluya! Na mstari wa 40, Luka hii sura ya 4 mstari wa 40 kuendelea. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na magonjwa, wenye maradhi mbalimbali, sema wote wenye maradhi mbalimbali, Sema kwa sauti, Sema kwa sauti,
Wenye maradhi mbalimbali. Wenye maradhi mbalimbali. Wenye maradhi mbalimbali.
Wataletwa kwake, akaweka mikono yake juu yao, kwa kila mmoja akaponywa. Piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hapa hatutozi hata senti 5, hatuombi kwa kushika matumbo yenu, hatuombi kwa kuwavua nguo, tunaweka mikono yetu juu yenu kwa mujibu wa neno hili, na ninyi mnapata afya, na ninyi mnapata kuponywa. Sema.
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha
Baba, Baba,
umenifuta machozi.
Daddy, oh, Daddy,
Umejua kunifurahisha
Baba,
nitakusifu milele.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli Daddy, oh, Daddy, hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me. Yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have cut it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given me. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Oh,
Umejua kunifurahisha
Baba,
umenifuta machozi.
Daddy, oh,
Umejua kunifurahisha
oh, Baba, yeah.
nitakusifu milele.
I'm so full of thanks to you, Jesus.
Umejua kunifurahisha
You've turned my life around.
umenifuta machozi.
Daddy, oh,
Umejua kunifurahisha
Baba, Baba, Baba.
nitakusifu milele.
Hey, umejua kunifurahisha. Baba, umejua kunifurahisha.
My mother couldn't do it, my father couldn't do it, Lord. You picked me up from the miry clay and you set my feet on the rock to stay.
Kweli umeondoa aibu yangu Baba,
No one
umenifuta machozi yangu. Hey, Daddy, oh, Daddy, amani yako imenihifadhi Baba, Baba, kweli umejua kunifurahisha.
Oh, oh, oh,
Baba, Daddy, oh, Daddy.
Hallelujah, hallelujah.
Unaitwa nani?
Naitwa Asumani Hamisi.
Anaitwa
Asmani Hamisi.
Asumani.
Asmani Hamisi.
Umetoka wapi?
Anatokea wapi?
Lo.
Hiyo anaweza kaongea. Anatokea wapi?
Anatokea Lo.
Umeteswa miaka mingapi unatembea fimbo?
Na muda mrefu sana, zaidi ya miaka 25.
Zaidi ya miaka 25 anatembea na fimbo.
Ndio.
Jamani, makofi kwa Yesu.
Njoo. Nimeukumbuka. Karibu, karibu, karibu. Wewe ulikuwa Jumapili hapa, si ndio?
Ndio.
Sema kwa sababu ulikuwa shida gani?
Mimi nilikuwa naumwa tumbo.
Miaka mingapi?
Ni muda mrefu kabisa.
Na baada ya kuomba Jumapili mpaka leo, tueleze nini kimetokea?
Mpaka sasa hivi nimepona.
Hauna shida?
Hamna shida na namtukuza Mungu.
Haleluya!
Na hivi nimemleta mke wangu.
Umeleta nani?
Mke wangu yuko hapa.
Yuko wapi mke wako? Njoo mke wa huyu, mke wa huyu yuko wapi?
Yuko hapa.
Hebu njoo mke wake, njoo, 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 njoo. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Eti mama, unajua kama mume wako alikuwa anaumwa tumbo miaka mingi?
Ndiyo.
Na ilikuwa inakuwaje?
Tumbo lilikuwa linamuuma, kwa sasa halimuumi tena.
Alimuumi tena.
Ndiyo.
Jamani, makofi kwa Yesu. Sasa Mungu aliyetenda kwa hawa atatenda kwako sasa. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu.
Mimi nina miaka 29.
29.
Kuanza mwaka 90.
Unatembea fimbo.
Natembea na fimbo. Na mguu ulikuwa unauma huko kushoto.
Wa kushoto.
Hapa kulikuwa kama kitu kinatembea.
Kama kinatembea.
Alafu imepanda mpaka kwenye nyongo, alafu ikashika katika bega la mkono mpaka kichwani.
Ndio. Mpaka kichwani. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi kuna kitu, mimi naitwa ndugu Saidi Mohamed Bira.
Saidi Mohamed, unatokea wapi?
Nimetoka Dalai.
Dalai.
Ndio.
Leo utaruka bila kutembea na fimbo.
Leo nimekuja hapa.
Piga makofi kwa Yesu.
Jema Kibei.
Unaitwa?
Jema Kibei Nyuri. Nilileta soksi za mume wangu.
Una?
Nilileta soksi.
Sikiliza, sikiliza. Hebu sikiliza kwanza ushuhuda huo.
Sasa nimemleta mwenyewe.
Ndio ulileta soksi juzi. Iliyopita.
Sawa.
Tukaiombea. Leo mleta mume wako.
Sawa.
Mnatokea wapi?
Lo.
Lo. Hebu mume tuambie, baada ya soksi amepona? Baada ya kufanya soksi, mke wako alileta soksi, tukaiombea miguu yako. Baada ya hapo umepona?
Nauma miguu.
Unauma?
Miguu.
Unauma miguu.
Na miguu pamoja na macho. Sioni, naona ukungu tu macho.
Na macho huoni? Kabisa.
Macho hayaoni kabisa.
Macho naona ukungu kidogo kidogo.
Haya.
Kidogo kidogo.
Hebu njoo kwanza. Makofi kwa Yesu. Haya, kazi imeanza. Sema kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Sema kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Haleluya. Haleluya. Sasa Baba uone. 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 Macho yaliyotiwa giza yakakufanya uwe kipofu. Kwa jina la Yesu nataka upate kuona tena, na ukiona tena na miguu yako ifunguke, urukeruke. Amen. Makofi kwa Yesu. Haya. Sasa tunaanza kwanza. Niangalie. Nafanya nini hivi? Nafanya nini hivi?
Hapana.
Nafanya hivi.
Nafanya hivi.
Anafanyaje?
Nimeshika nini?
Kitambaa.
Cha aina gani?
Cheupe.
Vipofu wanaona kwa jina la nani?
Yesu.
Vipofu wanaona kwa jina la nani?
Yesu.
Ngoja nikae mbali kidogo. Sema kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Sema kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Haya, baba niangalie.
Mwangalie kule.
Nafanya nini hivi?
Nazungusha hivi.
Nafanyaje?
Naona.
Unaona nini?
Anafanyaje?
Unazungusha kitambaa cheupe.
Nazungusha nini? Cheupe. Bwana ninayemtumikia na sasa Na wewe tembei. Ehe. Ehe. Ai. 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 Pepo. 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 Achilie mwili. Achilie mwili. Achilie kiuno. Achilie mgongo. Achilie miguu ya kulia kushoto. Kwa jina la Yesu. Nataka uinuke, nataka utembee na vifungo vya miguu vimelegezwa katika jina la Yesu. Amen. Inuka, inuka, inuka. Anza kuruka hivi. Twende, twende. Haleluya. Inuka, inuka, inuka. Ruka, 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 ruka. Haleluya. Ni kwa jina la nani? Mimi nataka utembee hiyo fimbo. Nataka utembee hiyo fimbo. Kwa jina la Yesu. Miguu yako imelegezwa, vinywa vimeharibiwa, unainuka, unatembea hiyo fimbo. Amen. Inuka kwa jina la Yesu. Mwinue huyu. Twende. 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 Simama. Simama. Niangalie huku. Tembea. Tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Twende. Twende. Mwachie mkono. Twende. Twende. Leo tembea mtaingia. Twende bibi. Twende bibi. Twende. Usiogope. Haleluya. Haleluya. Twende bibi. Twende. Jina la Yesu.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele.
umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana imefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu, Baba, umenifuta machozi kweli, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba, Baba yangu, Baba, Yesu, umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu, Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me. Yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have cut it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given me. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.